Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Marechal TV, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, kufanya kusubscribe, like, dondosha comment, pia bonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata video zetu kila siku tunapo update.
Panda.
Nyuma kamera nipo na mwanangu Tuno Official, ndo anatufanya paka time hii hapa tuweze kuvimba, tuweze kujikuta. Na leo kwenye mbele za skrini ya kamera sipo peke yangu, nipo na Echiba Samaki, ni kati ya moja mwigizaji ambaye anafanya poa, kati ya moja msanii ambaye anafanya poa kwenye industry ya music hapa kwetu nyumbani. Au sio? Tunataka kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake ambazo anazidi kuziachilia kila siku.
Ule muchibira anekela.
Vipi?
Mbona unazuia kichuma changu kichuma chola? Si unamwona kama anachoka baba.
Unapiga zoezi?
Si unamwona mimi niko kwenye zoezi. Unamwona nikiwa kwenye zoezi mimi sipendaki utani utani kidogo.
Hautaki utani ukiwa kwenye
Mbona ule muchibira ile itobe ni?
Vipi lakini?
Wewe ama mimi?
Wewe uko poa?
Mimi ni wewe.
Hapana.
Au wewe ndio mimi?
Hapana.
Basi nitakuwa nimebaki nyumbani.
Utakuwa umebaki nyumbani.
Si unamwona mimi na utopofu nani upotofu wa nani kumbukumbu kidogo zinauchelewa.
Alright. Sawa, kuna mambo ambayo tulikuwa tunataka tuyazungumzie hususani kati ya kitu ambacho kinaendelea kati ya wewe na Gatuso. Kwa watu wengi wanashinda kujiuliza, hawajajua ukweli, labda unaweza kuambia ukweli. Kati ya wewe na Gatuso ni kitu gani ambacho kinaendelea kati?
Mimi na Gasuto. Si unaona mimi na Gasuto nani ulisema nani baba?
Gatuso.
Anyanga.
Yeah.
Gatuso Anyanga.
Yes.
Mwambie hiyo mara yake ya kwanza na mara yake ya mwisho kuja kwenye maisha yangu.
Right.
Lomba kano sangana nake. Kwanza na meta mya ebe nobula kayo. Nopika mpaka ibelele. Si unamwona Gatuso na Nyagomani?
Yeah.
Nitawapiga. Ona ekele no turu tata. Wasolete nselebani ale Gatuso.
Gatuso.
Mimi hawezi pata kwenye neba nani kwenye vile vyombo vyenu vile vya kushuti aje anitukane mimi kwamba ameachana na mimi kwa sababu ya kulevi. Nani kwa sababu ya kulevi nani ya kulevi ya na bila bi sora sora.
Yes.
Sasa anaanzaje mimi kunitukatuka mimi kwamba eti mimi ni mlevi? Wala mwana abe ula membe watakolo eti waluta membe ulete bila bikyo bagaro cha cheko uloki.
Right.
Shunamona ushawahi kukuta garo imechekwa kwenye loki.
Yes, nimeshawahi.
Ikiwa yake kwa mono yashibete nto iwake kwa nantukali. Kwa hiyo kifupi ni kusema kwamba mimi ule dogo nikikutana naye meso kwa meso nolochea mavyambuzi.
Labda wapenzi watazamaji wangetamani kujua kwamba chanzo cha wewe vita ya wewe na Gatuso ilianzia wapi?
Gasuto nani ulisema nini?
Gatuso Anyanga.
Hucho ule mutende ule dogo Gatuso Anyanga. Na sangana na yake mama matatizo maki botiwa ni matatizo ya ku nani kwenye emergency ile ya kusema kwamba maziringa ya utatanishi kidogo. So unaona ile maziringa ya kutatanishi mwenye alitukutanisha baba ni Erasto Bushimani.
Yes.
Ina maana watu sambia ni na ule dogo ale Erasto Bushimani kwenye Moze Public TV. Ule bwana Moze Public TV na nshuruku tena mshuruku. Ala Israeli hiyo ya bibi tata. Namshukuru sana kwenye kutanisha sisi wose. Nilikuwa na Hamisi Mustafa Gasuto Anyanga, mimi Echiba Samaki nishajitaja na bana Luba Hamisi Mustafa Gasuto Anyanga na Dole Lumba Dole Gumba. Nilikuwa na ulia unge beni ulia unge comedian naye ni comedian baba. Ule alicheza na ile picha ya Yesu tapeli ule
Yes, tapeli.
alikuwa na mande ndefu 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 hivi. Watu wani wane. Tunamwona ule naye nilicheza naye kwenye ile picha ya mboka yetumbuka.
Itumbuka.
Ile ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kukutana na Gatuso baba. Lakini sasa alichonifanyia ule dogo, ananiambia kwamba brother, nimekukubali, kwa hiyo nina ina nake movie ile mubuchibwa shanga wansenge. Umemwona? Eti umemwona? Umeona? Nikakutana naye kwenye shanga wansenge. Baada ya kukutana naye kwenye shanga wansenge baba, kilichofuata pale baba, alikimbia location. Akaenda Burundi. Nani? Ule Ubarundi.
Akakimbia Burundi. Baada ya kukimbia Burundi baba, kama yeye ni mwanaume kweli na ana uwezo wa kujidai, kwa nini alileta mke wangu, eti mke wangu, alileta mke wake kwangu? Mke wangu mimi, eti mke wangu nilimruba ntende bembe mesweli.
Vyote vile.
Mke wake yeye amekuja akakaa hapa kwangu. Ule mke wake mdogo mwenye bali mnyang'anya na babake mkwe. Unajua kama alinyang'anywa mkwe, nani mke?
Hapana, tulikuwa tujui.
Anya kwa machana, beta mwikire eto. Alikuja akamficha hapa. Tukadanganya kwamba amemficha metro. Baba, Gatuso nikisema nimhesabilie ni mengi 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 sana. Labda tukae chini kwenye viti ndio tukue tunajadili. Ala, Kiswahili kidogo. Tuwe tunadalia nani, tuwe tunaongea ongea hizo, tuwe tunaongelea ongelea hilo swala.
Mnajadili.
Yani no chobola wiya ntamwanjo mpaka onkupu. Shumemona?
Yes.
Kwa hiyo Gatuso Anyanga baba ni mtoto kwangu. Na asijivune kwamba kwa sababu yeye amepata nini beki ucho wa famsi wengi kuliko mimi. Mimi ndio nilimsupport. Nikamsupport kwenye akaunti zake zote mbili. Lakini leo hii anapanda kwenye media ananituka tuka, ati ananituka tuka sana. Na hiyo ni kwa nini baba? Mazoea yanata.
Mahusiano tabu.
Yaani ule unayemfanya kwamba rafiki wa maisha kumbe ndo adui. Ule dogo byose nani ite byose. Ala Kiswahili tangu ichopo wala chiba ule itobe ni bwana mwana wa ne mto. Ni mimi mwenyewe. Kumbukumbu zinuchelewa. Baba Gatuso Anyanga akaunti zote mbili. Ushamuona kwenye Instagram
Instagram,
aendaki. Ushamuona kwenye nani kwenye ile mitandao ya FB,
Facebook, FB,
Facebook, Facebook wenyewe ulisema.
Facebook.
Baba ushamuona kule haizi kuenda.
Yeah.
Unajua yule dogo ni mtoto sana. Kinachomwendesha mara nyingi ni kile anachojua kwenye kichwa chake, kwamba ukile mwanue bwana akiona michenji manga.
Right.
Ili afike hapa anatakiwa apitie vitu vingi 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 vingi, vitu nini, vitu mingi, vitu vingi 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 vyose sana. Umeona baba?
Kwa namna moja ama nyingine, kuna watu wanavyosema kwamba ambavyo umeweza kutoka karibu na Gatuso, kuna namna fulani haufiki mahali. Unaweza kuambia kitu gani?
Nitafika baba.
Utafika.
Mimi ni director baba wa serious comedy na chochote kile.
Wewe ni direct. Yes.
Movie ninayotaka kuitoa sasa hivi inaitwa Walking Dead. Inaenda kwa jina la Kiingereza. Mimi ndo nitakuwa Mwafrika wa kwanza kufanya Africa Stand Up.
Africa stand up.
Bila msaada wa mtu hata huyu. Sitalomba hata msaada. Na kama wanajua wanisikilize. Watu walula wavu tende yitu. Watu wa kule nchini Ramekani, USA, Canada, nani Amerika, watu wa
Ma Australia kule.
unamwona wale watu wose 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 wa kule wala barani Afrika. Ndio hivyo vitu kama hivyo. Unamwona mimi bwana Africa Stand Up yote. Africa Stand Up. Mimi ndo nataka nifanye Afrika iwe stand up.
Iwe stand up.
Yani Afrika
Tusimame.
tusimame. Yani Afrika wose tusimame. Sawa? Kwa hiyo hiyo movie inakuja inaitwa Walking Dead.
Walking Dead.
Walking inakuja kwa jina la Kiingereza.
Na Kiingereza lugha ya wazungu.
Unanipangia cha kufanya?
Hapana.
Inakuja kwa jina la Kirenge. Ala kama nina. Naluba watu. Sema ulisema zamani baba.
Lugha ya Kiingereza.
Hicho lugha ya Chungu. Mimi nitaleta movie ya kwanza barani Afrika. Ikiishiwa location, plani ziwe nyingi sana. Ikiishiwa plani, location iwe nzuri zaidi. Kwa sababu mimi shunamona kwamba sinaga management.
Au na management.
Nitafanya kwa nguvu zangu zote. Ila mimi najua kama wakina management watakuja wakishaona mafanikio yangu.
Ndo wanataka walete shobo kama gisi Kizoboi alivyotapiliwa account. Umemwona baba? Wanataka wajilete kama vile Kindoboi nani Kizoboi alivyotapiliwa account. Kifupi ni kwamba nitajipambania mimi kama mimi. Wanasubiri wakiona mazuri kwangu zaidi ndo waje wanajileta. Baba, mimi mpaka leo naomba support. Na kama naomba support mpaka kwenye media, ina maana sina support.
Support.
Ila nikipata support nikishafanikiwa, wajue kwamba simu zao matusi ndo takuwa nakutana naye.
Sasa vipi kuhusiana na ile movie ambayo ulikuwa umeishoot ya Pastor Maswaga we na Gatuso iliishia katikati, vipi kuimalizia itakuwaje?
Siwezi kumalizia.
Kwa nini?
Ni ameniua kwa nini? Nilikataa kwenda kukaa kwenye ile movie.
Kwa nini?
Na masho yu yana ule mtu mnafiki kwenye maisha yangu. Mtu ajue fadhila. Umpe kitu, yeye apeleke vyake vyake vyose, panda nenda rudi nenda huku utafuta vizaka.
Kuna baadhi ya watu wengi au watu mashabiki au watu wengine ambao wanafuatilia comedian sana hapa kwetu nyumbani wanasema kwamba wewe ukimkosa Gatuso atakupata award hapa kwetu nyumbani, kitakuwa ni kipengele kwa sababu yeye ndo alikuwa anakubeba. Unaweza kuambia?
Aya, nashuruku, eti nashuruku, nashukuru. Ila najua kwamba mimi ni mimi.
Yes.
Na nilianza sanaa yangu yose kabla hasijajuana na Gatuso Anyanga. Kifupi ni kusema kwamba mimi siwezi kumzima Gatuso na Gatuso hawezi kunizima mimi. Kiliple kilineje. Yeye kama anaangalia kambini Nyarugusu, mimi naangalia bara la Afrika na la Ulaya. Ndio salamu mumfikishie. Mimi naangalia Afrika na bara la Ulaya. Yaani kama yeye bado anafanya zile komedi za anamtukana mpaka Mungu anamkufuru. Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Baba hatafanikiwa katika maisha yake ule dogo. Aishie wale ambao wanamtazama zama wanantamaza
Wanamtazama.
wanaoangalia yeye. Wale wote ambao wanamwangalia yeye mpaka dogo amefikia kiwango cha kumkufuru Mwenyezi Mungu. Anatuka Yesu, anatukana Yesu. Baba, ule dogo tuko hapa leo ama kesho hatofanikiwaga katika maisha yake, ashamkufuru Mwenyezi Mungu.
Ya sio.
Hatofika mbali.
Guys, huu ni Echiba anazidi kukuambia chanzo, kisa na mkasa kilichosababisha yeye na Gatuso kugombana au kujia, yani kwenda tofauti na ambavyo watu walikuwa wanatarajia. Huyu ni Gatuso ila na hii hapa, huyu ni Echiba Samaki, pia hii hapa ni Marechal TV, usisahau kusubscribe. Sasa Gatuso nani Gatuso tena Echiba Samaki, kuna kitu kingine ambacho kina trend kitaa kuwa kinasema kwamba wewe ni mwanafunzi wa Jackson Kio kwenye masuala ya comedian, kwenye masuala ya uigizaji, na nyewe tuweke wazi ili tuweze kulijua.
Sawa baba. Unamwona hii update nilikuta kwenye Dimba Bindambati nani bali ba TV. Mwambie hivi Gatuso nani eti Gatuso wale wa Kencho uru wikirere kuna muda anakuwa kumbukumbu zinapotea. Mwambie nani Jaskone. Hiyo tena.
Yes, Jackson.
Jaskone wa kizazi kipya.
Yes.
Baba Jackson wa kizazi kipya mwambie hivi. Peleke hizi salamu zimfikie. Wapenzi watazamaji, watazamaji.
Yes.
Swahili.
Wapenzi watazamaji.
Wapenzi watazamaji.
Yes.
Mwambie kwamba ule Jackson wa kizazi kipya kama anaweza sana basi atokee tajiri mmoja atupe kazi tufanye kwanza serious mimi na yeye. Kama yeye anajua sana tufanye update ya tujigawe mara hii.
Mara tatu.
Tufanye mbinu zose, nati mbinu zose mbinu. Nani tutoka kwenye uhalisia wetu wa nani wa kujipaka mandevu turudi kwenye serious. Kama anaweza sana arudi kwenye serious, aende kwenye ulengwa. Kama kweli yeye ni mwalimu wangu, twende kule baba. Mimi naamini kwamba mimi ndo mwalimu wake. Ile kama yeye ni mwalimu wangu, basi kama ana hela yeye aje tupimishane na movie pande mtandaoni. Kama yeye anaweza serious comedy ndio bingi bingi byose biko bawa mbele kwa sababu mimi naweza sana. Mimi ni director baba. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kumpa sini yeye akacheza nayo, iwe ya serious iwe ya tome nani
Yes, serious comedy.
iya yapone nani bibi otenda bisi ese ebato iya comedy Iwe ya serious, iwe ya bulengwa.
Comedy.
Baba, mimi ni mwalimu wa sanaa. Kifupi naweza nikasema kwamba kama yeye anaweza tukutanane, atokee tajiri mmoja mwenye hela yake atukutanishe mimi na tucheze kwanza serious. Serious hivi. Twende kwenye uzee, twende kwenye ulengwa. Maana Jackson ni mtoto sana, asijivunie kubandika ndevu. Mimi mwenyewe kipara wanamani sijanyoa. Kwa hiyo asijifanye anajua sana kuliko mimi. Mimi na miundo mbinu, na mbinu na miundo mbinu. Mimi nina mbinu na ndo nani? Nishina.
Tukiachana na hayo Gatu nani Echiba Samaki, umeshawahi kutamani kutoka na msanii yeyote yule maarufu wa kike hapa kwetu nyumbani?
Yes, uba baba.
Uba unamtamani?
Mke wangu.
Ni mke wako mpaka time ya
Unaona Diki anakuwa kelele sana. Ayo kimbana wale machibili mbona ruhusa. Yes, na uba ni mke wangu.
Uba ni
Wapenzi watazamaji, hiki nimekiweza razi, nimekiweka wazi leo hadharani kwamba mimi ninatokaka na uba.
wazi hadharani. Yes.
Ule ni mke wa si tokaki naye kwamba ni mke wangu, ule ni mke wangu. Uba aliwane machi.
Baada ya siku zilizopita hapo nyuma, kuna video fulani ilivuja, ilikuwa watu, kuna wasichana wawili walikuwa wanapigana kati ya Apendeki Kivuruge pamoja na Adela, kwamba alikuwa anakugombania wewe. Hiyo issue ilikuwaje?
Mimi ama Gatuso.
Wewe
Wananidomba
walikuwa wanakugombania
Wananidomba wana ni vile vya mulwana.
kwa sababu
Mimi uliona wapi baba?
ipo
Kwenye media ya nani?
kwenye media ya Gendelma TV.
Ya nani baba? Sasa kama walikuwa wananidomba nani walikuwa wanakokotana nani vya kugombana gombana. Walikuwa wanagombania mimi. Mimi ni mke wao.
Sijui sasa.
Mimi ni mke wao. Si unamwona ape baba aliweka tatu ya Gasutu Anyanga. Hebu jiulize mwana, leka nitangu ichobola hanu ambele nitangu bula basikia bano bana. Pai. Anke menyo unamwona utafuna meno baba. Unamwona baba wose walioko nchini Ramekani, Ramekani na USA na Canada na Amerika, na nataka niwashaurie kitu kimoja baba zangu. Wabote mwana mobe makala obele machana obele lumiana, wazazi wose ndo nawaambia wose kwanza Afrika mpaka Bulaya. Wabote mwana ocho mwana hucho achuba eri kundu. Sio Ulaya, sio Afrika. Walioko nchini Ulaya ndo walioko Afrika. Nasema hivi, seki wa ape na nyaki wa apendeke bahomba. Seki wa Nandi wa Kempo na nyaki wa Nandi bahomba. Kama ba wata ni kama ba ema ni wetu bahomba bayolola bo mwana ngatachila tatu wake mweko mwana washankonda. Mtu unazara unasema kwamba mimi nina tumaini. Mimi nina matumama, unanipangia cha kufanya.
Hapana.
Nini nina matumano ile yenye ulisema matumama nani jina langu mimi ya kuzaliwa. Mimi na espoir ya kusema kwamba huyu mtoto wangu nilimzala kwa sababu ya nini? Aje nisaidie hapo jana. Nani? Ilolungu sukulu mchwa wa mbele. Nani? Hiyo kesho. Wacho mwana uchu mwana ashile mikengeshi sawa. Kwa hiyo nyakiwa ape, nyakiwa Nandi, nyakiwa Moshite, nyakiwa chokoleti, nyakiwa Adela, wale wote mabinti ambao wako kwenye trending kambini Nyagurusu, nani hii kempo. Wameomba baba. Wazazi wote wao wameomba. Ukiangalia mabinti ambao wana sifa mbaya kambini Nyagurusu, kambini Nyagurusu, Nyarugusu.
Nyarugusu.
Wose wana sifa mbaya ni watoto ni hao ambao nimewataja hapo baba. Especially itana ni bwe mtu anazala mtu anazala mtoto kwa sababu ya mafanikio ya baadaye. Sasa wabo wacho bota mwana meshi acho ba eri ikondo mboka yose ere mutatenda sawa Ape achora tatu ya Gatuso. Ah no. Kama hajaolewa na Gatuso atolewa na nani?
Sijui.
Hivi wewe kama wewe leo hii ujitolee kama umuoe apendeki. Unamuoa kila akitaka kuoga ama akivaa nguo anakuonesha tatu. Obi lumiana sasa. Wakonda machana wote china la unge mtu lunga achora tatu. Ule dogo hatolewa. Kifupi ni kusema wazazi wa Gatuso bao ule mtoto. Gatuso ile kundu. Anamdharau mwanamke mwenye na mtoto.
Alright.